Unapotembea hapa Voi, kila mwenyeji anaendelea na shughuli zake za kila siku. Unaweza kudhani mambo yote ni shwari, ila kuna jambo muhimu limeibua gumzo: upungufu wa mipira ya kondomu.
Kondomu haziko, zimepotea. Kwa hivyo walikuwa tunasema at least tuletewe tuanze kutumia hizo kondomu.
Wenyeji wanahisia tofauti. Kuna wale wanaona kuna umuhimu wa kutilia mkazo miradi mingine kuliko kutumia pesa kununua mipira ya kondomu au dawa za kupunguza makali ya maradhi ya ukimwi.
Na sioni umuhimu wowote wa kiongozi kutuletea hizo kondom, manake kuna miradi mingi wamefeli kutufanyia sisi kama wakazi wa huku Taita Taveta.
Serikali itusaidie na mambo ya stima hapa Voi.
Na barabara
Kuna laini nyingi hazina stima, alafu kuna barabara, hizi barabara zote hazina stima.
zote zimekuwa mbaya.
Waziri wa afya wa kaunti ya Taita Taveta John Mwakima amekanusha kuwepo kwa upungufu wa mipira ya kondomu.
Ningependa kusahihisha ripoti ambazo zimekuwa zikitembea mitandaoni ambazo zimesema kwamba tumekumbwa na uhaba wa mipira ya kondomu pamoja na ARV drugs, na ni kwamba habari hizo zimekuwa cited out of context.
Wenyeji wamedai kuna haja ya idara ya afya kuhakikisha kuwa idadi ya mipira ya kondomu haipungui, kwani bado kuna wale wanaotumia.
Kwa upande ya kondomu inasaidia na saa ingine haisaidia, niko hapo mara mbili mara mbili. Sana sana tunaona vijana wetu wanaisha kwa sababu ya mambo kama hayo, hawatumii mambo ya kondomu. Wanaenda unapata tu wanalala na msichana, ni hivyo, story inaisha hivyo.
Binadamu ni gamba, hawakosi la kuamba. Hata hivyo, wenyeji wameshauri idara ya husika iendelee kuwajibika katika kulinda maisha yao kwa kila njia. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Voi katika kaunti ya Taita Taveta, naitwa Joel Mburia.